تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصانا الله تعالى بوصية جامعة. قال جل شأنه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، ألا إنما التقوى هي العز والكرم، وحبك للدنيا هو الذل والسقم، وليس على عبد تقي نقيصة إذا حقق التقوى وإن حاك أو حجم. واعلموا أيها المسلمون أن التقوى هي المفازة في الدنيا والآخرة. يقول الله تعالى: إن للمتقين مفازة. ويقول أيضا جل شأنه: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أيها المسلمون، يقول الله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث حسن عن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. رواه الإمام أحمد وأهل السنن. أيها المسلمون، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao aliwahusia walikuwa kabla yetu sisi, katuhusia na sisi pia, wasia mkubwa wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo attaqwa wanawazuoni wanatuambia an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, kujalia baina yako na baina ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kuna kizuizi ambacho kinakufanya wewe usifikie katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usifikie yale mambo ambayo ameyakataza Allah jalla ta'ala. Hii ndio takwa. Na tafsiri nzuri ya ucha Mungu ametuelezea Al-Khalifa Ar-Rabi' Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, atuambia at-taqwa hiya al-khawf min al-jalil, maneno ambayo yamekaribia kuhifadhiwa na kila Muislamu. At-taqwa hiya al-khawf min al-jalil wal-amal bit-tanzil wal-ridha bil-qalil wal-istidad li-yawm ar-rahil. Hadha hiya at-taqwa, hadhihi hiya at-taqwa. Huu ndio ucha Mungu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia sisi ndani ya Qur'an, anatuambia kwamba usia huu aliwapatia wale waliokuwa kabla yetu, na sisi pia akatuhusia tumche yeye. At-taqwa, ittaqu Allah fataqwa Allah ma jawara qalba mri'in illa wasal. Ayuha almuslimun, khutba yetu ya leo ikiwa ni ufunguzi wa khutba ya kwanza katika msikiti huu, kwangu mimi nimependa nikukumbusheni ayuha alahbab kuhusiana na maudhui muhimu ambayo ni al-amana. Al-amana, amana. Nimetangulia kusoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bih inna Allah kana sami'an basira. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni nini? Mrejeshe amana kwa watu wake. An tu'addu al-amanati ila ahliha, mrejeshe amana kwa watu wake. Na pindipo mtakapohukumu baina ya watu, basi fanyeni hukumu zenu kwa uadilifu. Neema hii Allah subhanahu wa ta'ala anakukumbusheni. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu na ni muoni. Katika hadithi ya Samura, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, addi al-amana, addi al-amana ila man i'tamanak, rejesha amana kwa wale waliokuamini, rejesha amana kwa wale waliokuamini wakakupatia amana zao, zirejeshe kwao amana.
Wale ambao kwamba wamebakia. Anapokea Ibn Abi Hatim hadithi asema hadathana Muhammad ibn Ismail al-Ahmasi kutoka kwa Waki', kutoka kwa As-Sa'ib, kutoka kwa Zadan, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud asema al-amana kullu dhanbin yukaffiruhu Allah ta'ala illa al-amana yu'ta bir-rajuli yawm al-qiyamah wa in kana qad qutila fi sabilillah fayuqalu lahu addi amanatak, fayuqalu lahu addi amanatak, fayaqulu anna uaddiha wa qad dhahabat ad-dunya, anna uaddiha wa qad dhahabat ad-dunya. Qala fatumathilu lahu al-amana fi qa'ri jahannam fayanzilu ilayhi fayahmiluha ala 'atiqihi fayahwa ala athariha abadan abidin. Hadithi ya Zadan, hadithi ambayo amepokea Imam Muslim, atuambia Abdullah bin Mas'ud, hakika madhambi yote wanaoyafanya waja hufutwa, madhambi yote anayesamehe Allah subhanahu wa ta'ala illa amana. Amana. Atuambia Abdullah bin Mas'ud, yu'ta birrajuli yawm al-qiyama, ataletwa mtu siku ya kiyama, wa in kana qad qutila fi sabilillah, hata kama atakuwa ameuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, maki ameuawa shahidi. Na nyinyi mwaelewa ni malipo gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia mashahidi. Atuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadl wa anna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Asema msidhanie wale ambao kwamba wameuawa jihadan fi sabilillah, wameuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa watu hawa ni wafu, watu hawa ni wafu. Allah atuambia bal ahya, bali watu hawa wako hai, inda rabbihim yurzaqun, mbele ya Mola wao watu kama hawa wanaruzukiwa, tena wakiwa ni farihina bima atahum Allah min fadli, wanayafurahia yale anayopatia Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake, maka fadhila za wao kufa mashahidi na zile naimu wanazoiona katika makaburi yao. Lakini Allah anatuambia wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, wanakuwa na bishara njema kwa yale ambayo bado hawajayafikia, yale ambayo kwamba wanaonyeshwa kwamba watakuja kupatiwa nayo siku ya Kiyama. Haya ndiyo malipo ya mtu aliyekufa shahidi fi sabilillah. Sasa Abdullah bin Mas'ud anatuambia hii amana Allah subhanahu wa ta'ala haisamehe, madhambi yote yatasamehewa ila hii amana. Huyu mtu ataletwa, yu'ta birrajuli yawm al-qiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama, yawm al-jazaa, siku ya malipo, ataletwa mtu huyu. Yukoje? Asema wa in kana qad qutila fi sabilillah, hata kama atakuwa ameuawa jihadan fi sabilillah, ameuawa katika ardhu al-ma'araka, amekuwa ni shahidu al-ma'araka, shahidi wa ma'araka, kwa sababu kuna anwaa min shuhada. Tuzungumzia yule shahidi, shahidu al-ma'araka ambayo la yughassal wala yusalla alayhi, la yughassal, ambaye kwamba haoshwi mtu huyu, shahidu al-ma'araka. Huyu bwana ataletwa siku ya Kiyama, hata kama atakuwa ameuawa jihadan fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia addi amanatak, addi amanatak, rejesha amana yako kwa watu wake. Kuna watu wao waliwadhulumu amana zao, ulikufa una amana zao wewe.
Watu, ewe Mola wangu. Atuambia Abdullah bin Mas'ud, hii amana alikuwa ameondoka nayo duniani, ima ilikuwa ni mali, ilikuwa ni gari, ilikuwa ni chochote, kitatengezwa mfano wa kitu hicho na kitawekwa chini, ala qa'ri jahannam, chini kabisa katika kina cha moto. Kisha huyu bwana ataamrishwa, ambiwa nenda chini, kaileta hiyo amana uje umpatie mwenye nayo. Yule bwana atateremka chini, atateremka chini. Akifika chini ataibeba ile amana na kuiweka katika mabega yake, kisha atapanda nayo juu. Akifika juu anakaribia katika mdomo wa Jahannam kutoka, ile amana itamponyoka na itarudi tena chini, itakuwa ni kazi yake abadan abidin. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Haya ndiyo malipo yake wale wanaofanya khiana za amana za watu. Haya ndiyo malipo yake wale wanaodhulumu amana za watu. Haya ndiyo malipo yake, mtakuja kuyalipa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat والذكر Maongezi ya watu wawili sirra. Unapokuwa wewe na ndugu yako anakuelezea habari zake za siri, kisha anakwambia usimwambie mtu, nimekuamini wewe. Wallahi ukitoboa siri hii utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni khiana, hii ni khiana. Wewe mtu na mkeo mfanya mambo ndani, kisha waenda kukaa kwenye vijiwe vya kahawa, waelezea mlioyafanya ndani, imawa ni mke ama ni mume. Na hizi ndio tabia za watu wengi. Wallahi ni khiana wafanya, mtakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mnapewa wadhifa, watu wamekuaminini wakawapatia ni viti vyao, mnakaa katika maofisi yao, mnawadhulumu watu, mwandika mikataba ya dhulma, mnawaibia mabosi zenu, mtakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni khiana. Ya amil alwizara, lima khiana? Kwa nini khiana? Sawfa tusalun, wallahi mtakuja kuulizwa tena, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hizi ni amana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Miongoni mwa amana pia, wewe Muislamu, Allah amekupatia mali, anataka utumikie Uislamu, wafanye ubakhili katika mali hiyo, wallahi utakuja kuulizwa, ni amana. Wala tahsabanna alladhina yabkhalun bima atahum Allah min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Wasidhanie wale wanaofanyia ubakhili mali alizopatia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni kheri kwao, bali ni shari kwao, watakuja kusokota nazo siku ya Kiyama. Walillahi mirathu samawati wal ard, na Allah ndiyo mrithi wa mbingu na ardhi. Allah amekutaka utafute mali, utafute pepo kupitia mali yake. Atwambia aljannatu jannati, almalu mali, waljannatu jannati, fabtaghi aljannata bimali. Mali ni mali yangu mimi, pepo ni zangu mimi, tafuteni pepo yangu kwa mali zangu. Ukimfanyia khiana Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuja kukuuliza siku ya Kiyama. Katika wafau na ardhi, si kwa Muislamu na Muislamu peke yake, hata kama kukafiri, yatakikana utekeleze amana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sulhu al-Hudaybiyah anaingia katika mji wa Makka, anafanya tawaf. Baada ya kufanya tawaf, anamfuata Uthman ibn Abi Talha, anamuomba funguo za Makka, funguo za Al-Kaaba. Na Uthman ibn Abi Talha andaka kana mushrik, alikuwa ni mshirikina, lakini hakuwa na funguo za Al-Kaaba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amfuata, amwambia ampatie ufunguo. Anapatiwa ufunguo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaingia katika Al-Kaaba, akafanya wanaoamua kuyafanya. Alipotoka akarejesha ufunguo huo kwa Uthman ibn Abi Talha. Uthman ibn Abi Talha mshirikina, apatiwa funguo za Al-Kaaba. Nini? Amana. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Wallahi amana. Hata nyinyi mnaokuja msikitini mnasinzia, pia ni khiana mfanyia Allah. Wasawfa tusalun, mmekuja kuswali kwa ajili ya Allah, unakuja msikitini unaiba viatu vya watu, khiana. Amana za watu wachukua. Wasawfa tusalun, na mtakuja kuulizwa. Zote hizi ni amana, si kwa Waislamu peke yake, hata kama una jirani kafir, serikali urejesha amana za watu. Walimu madarasani hamfundishi watoto wa watu, wapatiwa mapesa lakini hamfundishi watoto wa watu, khiana mwafanyia, mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Hata wewe mzazi hulipi school fees za watoto wako na uwezo unao, hiyo ni khiana wafanya. Wasawfa tusalun. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ij'al alladhina.
شئت سهلا فاجعل أمورنا يا ربنا كلها سهلا، وصلى اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه.